Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu, tukiwa tumo katika darsa zetu za itikadi ambazo tunazichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni al-Allama Shahid Abu al-Hasan Sufyan ibn Muhammad al-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Na tukiwa leo katika darsa 22 katika mtiririko wa darsa hizi chini ya anwani Ujubul Imani bil Ba'th, ulazima wa kuamini kufufuliwa, ulazima wa kuamini kufufuliwa. Anatuambia Sheikh wetu, wa anna as-sa'ata atiya, wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Taban, hili ni neno la Allah mtukufu lililomo katika Surat al-Hajj aya ya 7, na maana yake wa anna as-sa'ata atiyatun, na kwa hakika saa ni yenye kuja. Saa hapa kwa maana kiyama, wakati wa kuhesabiwa. Imeitwa kiyama, siku ya malipo, kwamba ni saa kwa kuzingatia kwamba ni wakati wa kuhesabiwa. Ni yenye kuja tu huo. La raiba fiha, hakuna shaka yoyote ndani yake. Wa anna Allah, na kwamba hakika Allah mtukufu, yab'athu man fil quburi, atawafufua waliomo katika makaburi, atawatoa waliomo katika makaburi. Taban, kaburi la mja ni ile sehemu ambayo mwili wake utamalizika katika sehemu hiyo, hapo ndo kaburi lake. Na Allah mtukufu ametuambia kwenye kitabu chake, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na hilo dongo, hiyo ardhi, nyinyi tumekuumbeni na humo humo tutakurejesheni, na kutoka katika hiyo ardhi tutakutoeni tena kwa mara nyingine. Mara ipi hiyo? Ni mara ya kuhesabiwa. Taban, kuamini kufufuliwa siku ya kiyama ni moja katika nguzo za imani, kuamini akhira, kuamini kufufuliwa na kulipwa. Bila shaka Allah mtukufu atawafufua waja wake na atawalipa. Aliye mwema atapata malipo ya wema wake, na aliye muovu atapata malipo ya uovu wake. Shekhe anaendelea kutuambia alba'thu ma huwa, kufufuliwa kutakuwa vipi? Ni nini kufufuliwa? Sheikh anatutambulisha ufufuo vipi utakuwa. Alba'thu, ufufuo, huwa raddu al-ajsami al-faniya al-mutalashia, ni kurejeshwa miili iliyomalizika na kuyayuka kidogo kidogo katika dongo. Wa i'adatuha, na kuirejesha miili hiyo ila arwahiha, katika roho zake. Ina maana kufufuliwa kutakuwa ni kufufuliwa miili iliyorejeshewa roho zake. Kama kanat awalan, kama ilivyokuwa mwanzo.
kama ilivyokuwa mwanzo. Basi ufufuo huo ni ufufuo wa maisha ya kuendelea yasiyokatika, tofauti na maisha ya haya duniani. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah mtukufu ni muweza wa kila kitu. Allah mtukufu ni muweza kila kitu, na yeye hamaliziki. Kwa maana hiyo, ikiwa ametaka na ndivyo alivyotaka waja wake wabakie, basi watabakia, si kwa sababu ya kubakia wenyewe kwa dhati zao, la, lakini kwa kubakishwa na ambaye hana mwisho, kwa kubakishwa na yule ambaye hamaliziki. Kwa maana taendelea kuwepo hali ya kuwepo Allah mtukufu kwa kumtegemea Allah mtukufu. Kwa maana hiyo maisha hayo ni maisha yasiyokuwa na ukomo, tofauti na maisha haya duniani. Atakayekuwa katika neema, neema zake zitaendelea bila kumalizika, na atakayekuwa katika adhabu, waliyadhu billah, adhabu yake itaendelea bila ya kumalizika. Hivyo ndivyo alivyotuambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na watapelekwa, wataongozwa, watashikiliwa wale waliokufuru kuiendea jahannam makundi kwa makundi, hatta idha jauha, mpaka atakapoifikia hiyo jahannam, futihat abwabuha, itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na wataambiwa na wasimamizi wake hiyo jahannam, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha, hivi nyinyi haikukufikieni mitume miongoni mwenu wanaokusomeeni aya za Mola wenu na wanakuhadharisheni makutano ya siku yenu hii ya leo? Qalu bala, watasema ndiyo imetufikia. Walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin, lakini imekuwa ni haki neno la adhabu kwa makafir. Taban ukafir unaenea kwa washirikina na wasiokuwa washirikina ambao ni wakaidi wa kutubia, na ila ya kuadhibiwa ni ukafir. Ila hii inakusanya ushirikina na unakusanya yaliyo chini ya ushirikina katika madhambi makubwa yote ambayo mja alikaidika kutubia kwayo mbele ya Allah mtukufu, waliyadhu billah. Kutokana hapo Allah mtukufu anatueleza nini wataambiwa na hao khazanatu jahannam, waliyadhu billah. Qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa mathwal mutakabbirin, wataambiwa haya, ingieni milango ya jahannam mubakie humo milele. Basi ubaya ulioje wa mafikio ya wenye kiburi, ubaya ulioje wa mafikio ya wenye kiburi. Na wacha Mungu, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watapelekwa wale ambao wamemcha Mola wao kuiendea pepo makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka wakishaifika hiyo pepo. Waqala lahum khazanatuha, wataambiwa na wasimamizi wake, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani ya Allah iko kwenu, mumekuwa wazuri, hongera kwenu, basi ingieni hiyo pepo, ingieni hiyo pepo. Hata idha jauha futihat abwabuha, taban, na ikafunguliwa milango yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hali ya Allah mtukufu atujalie kwa waja wa peponi na atuondoshe katika safu za watu wa motoni. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, Allah mtukufu ndiye aliyeanzisha viumbe na yeye ndiye ambaye atavirejesha tena viumbe katika huo mrejesho wa mwisho. Wa huwa ahwanu alayhi, na hilo ni jepesi sana kwa Allah mtukufu. Fakama anna albad'a min ghairi shay'in, basi kama ilivyokuwa kuanzishwa viumbe kumeanzishwa bila ya kutegemea chochote kile, wa bila sabaqi mithalin, na bila ya mfano uliotangulia.
Faliadatu, basi kurejeshwa viumbe, min ghairi shay'in, bila chingine chochote kile, baada talashi wa zawal, baada ya kumalizika kidogo kidogo na kuondoka kikamilifu. Fa innal qudrata alilahiyya, kwani hakika uwezo wa kiungu, tanfailu ithraha alashiyau wifqa alirada, ni kufanyika kwa mujibu wa uwezo huo vitu vyote kwa mujibu wa matakwa yake, kwa mujibu wa matakwa ya Allah mtukufu. Yani Allah mtukufu akikitaka kitu, basi kitu kile kinafanyika kwa mujibu wa matakwa yake moja kwa moja. Na hiyo ndio kun fayakun, hiyo ndio kuwa nacho kinakuwa. Yani anapokitaka kinakuwa kama alivyotaka Allah mtukufu bila kutegemea chingine chochote. Huu ndio uwezo wa Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tutoshelezeke leo kwa darsa hii mpaka hapa. Tunamwomba Allah mtukufu atupe taufiki katika siku zijazo kuendelea darsa hizi. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafiz Sawafi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.